MABONDIA FAMILIA MOJA KUKUTANA ULINGONI DAR ES SALAAM. Story imeandikwa na John Godson wa Sports Extra Dar es Salaam na kusoma kwako na mimi Mercy Macha wa Global TV. Mabondia wa ngumi za kulipwa hapa nchini Haidari Mchanjo na Hamza Mchanjo ambao ni ndugu familia moja wanatarajiwa kupanda ulingoni Novemba 27 mwaka huu katika ukumbi wa PTA 77 jijini Dar es Salaam kwa kuzichapa na mabondia tofauti. Haidari ambaye ni mkubwa wa Hamza atazichapa dhidi ya Saidi Chino katika pambano la raundi 8 uzito wa unyoya, wakati Hamza atamaliza ubishi wake kwa kuzichapa na Said Muhammad katika pambano la raundi 6 uzito wa fly. Akizungumza na Sports Extra, promoter wa pambano hilo Ernest Everest almaarufu Mopao alisema maandalizi kuelekea pambano hilo yanakwenda vizuri, mashabiki wakae mkao wa kula na watarajie mambo mazuri kwa sababu mabondia wote wako vizuri. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reg mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.